Yes, welcome SeNkoLink. Kama hapa kwanza fuata channel yetu, subscribe, like, kushare na kucomment. Katika video hii hapa tutakuja tutaelezea namna gani ya kutengeneza menu setting. Unasema menu setting au setting katika mfumo wa matokeo, pale ambapo kama unatengeneza mfumo wa matokeo kwa ajili ya biashara, ni kwamba unauza labda shule mbalimbali, utakuta labda kila shule ina the way inavyotengeneza zile grade zake, hazifuati labda ule mwongozo labda mtiririko kutoka NECTA, labda A ni 75, B labda sio inaanzia 65. Wao wenyewe wanakuwa wanatengeneza kulingana na wao wenyewe. Sasa video hii hapa tutaelekeza jinsi gani sasa ya kutengeneza namna hiyo, kwamba unayemuuzia awe na uwezo yeye mwenyewe wa kutengeneza. Mfano hapa tufungue mfumo mmoja hapa tuangalie. Mfano tufungue huu hapa. Mfano kama huu mfumo wetu hapa. Huu sisi mfumo wetu tumeweka hapa sehemu ya setting, ambapo hapa tumeweka tu setting chache ambazo hapo unaweza ukatengeneza hizo grade division, unaweza kutengeneza za unavyotaka wewe na hisi. Mfano hapa sisi tuassume labda kuanzia 85, labda kuanzia labda 80 ndio iwe A, lakini hapa mimi nilivyo set nimeseti kwa vidato vyote, maana yake kuanzia form 1 mpaka form 4. Ngoja tuandike hapa jina la mwanafunzi mmoja, ngoja niandike mimi mwenyewe hapa, jinsia tumwandikie labda hapa civics kapata 78, mfano hapa civics kapata 78. Sisi tunajua 78 hiyo ni B, ni A, 78 hiyo ni A. Hapa tulichagua form 2. Sasa unaona hapa kwa sababu nilivyobadilisha pale, manake inasoma B kapata, lakini nikisema hapo nibadilishie nimwekee A, nimwekee labda 80. Sasa mwekee labda 80, ukimwekea 80 kija hapa itasoma sasa nini? Itasoma sasa, itasoma A, itasoma A. Kwa hiyo video yetu tutakuja kujifunza jinsi gani ya kuweka pale. Kwa hapa sisi tutaikata hapa, tutakata mfumo wetu kama utauhitaji mfumo huu, utawasiliana na mimi kupata, ni kwa bei nafuu tu, hauna bei kubwa. Sasa turudi hapa kwenye nani yetu, kwenye template yetu. Kwa cha kwanza tutengeneza mazingira ya hizo settings zetu zitakaa wapi. Mfano sisi tutatengeneza zile grade na marks zikae hapa. Labda kama unatengeneza vidato kimoja kimoja sawa. Kama utatengeneza vidato vyote pia napo ni sawa. Kwa hapo tutaanza 0, hapa itakuja 30, 45, 65, 70 ngapi? 75, ambayo hii ina stand kwa A, E, B, E, C, E, D, E hapa F. Alafu hapa chini unaweza kutengeneza limaki vyovyote vile unavyotaka wewe. Hivi unaweza ukazipanga kwa hivi, mimi hapa nimepanga kihorizontal au vertical, ni sawa tu. Vertical yani upange hivi hivi. Kwa mfano kama hapa labda unaanza labda 75, 65, hiyo ni kwa vertical. Ila mimi hapa natumia nini? Horizontal, ni sawa tu. Hapo unaweza kutengeneza limaki zako, labda ukapo ukasema feli feli, labda hapo ukasema inaridhisha, inaridhisha. Hapo unaweza ukasema wastani, kwa Kiingereza, kwa Kiswahili. Hapo unaweza kusema vizuri vizuri, hapo unaweza kusema vizuri sana, vizuri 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 sana.
Sisi tutaweka nini? Tutaweka border tu hapo, tutaweka border zetu hapa au border kama unavyoona. Sasa mimi sitatengeneza sheet nyingine, yani mimi nitatengenezea tu hapa hapa, ila wewe kama utatengeneza sheet nyingine utafanya kama ninavyofanya tu, sio ngumu. Sasa hapo mfano tuweke GPA hapo, GPA za huku kidogo tofauti na naona kwamba sio sawa sana na chuo. Chuo tulikuwa tunasema vyuoni huko ukipata moja umefeli, lakini huku O level ukipata moja ndo umefaulu. Kwa hiyo itakuwa inaanzia 1 mpaka 1.599 huko, hiyo inakuwa inasoma A moja mpaka moja point, yani hivi watu nionyeshe hapa, inakuwa 1 mpaka 1.599 huko, hiyo ndo A hiyo. Alafu ni A hii inakuwa na grade A. Watu nifanye moja kwa moja hapa, nianzie kubwa kwenda ndogo. Ya feli kabisa ni 6, ni 4, 4.6, tuweke hapo hivi 4.6 mpaka 5, huyo anakuwa amepata F. Unaona? Lakini D inaanzia 3.6 mpaka 4.599, hiyo ni D. C inaanzia 2.6 mpaka 3.599, 1.6 mpaka 2.599, hiyo ndo B. Lakini 1.001, 1.000, hiyo ndo nini? Ndio ya kwanza hiyo. Kwa hapa tuweke tu hivi A hiyo, tuweke viwango vya desimali hapa. Utakuja kwenye special au utakuja kwenye namba hapa, decimal place, utachagua 4 kama sikosei, 4 4, zitakaa kama hivi. Kwa hapa hii tuna F, kwa hapo utaandika tu, utaandika ni kama utaandika kama vile nectar, utaandika tu hapa grade F, alafu unafunga mabano, unafungua mabano, unaandika fail fail hivi. Hapo mimi nitakopi tu hii, nitakuwa naweka pa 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 pa, copy hii hapa, paste hapa, paste hapa, paste hapa, na paste. Haya, matatizo hapa ya katikati ili tuone kwamba ipi imeishia hii wapi na wapi hii imeenda mpaka wapi. Hapa maneno makubwa hataki kukaa hapa. Ngoja niwashe kitu hapa. Show formula hapa. Tumalizie kwenye formula hapa juu. Kwa hapa feli tunawekea hapa, hapo unatengenezea pembeni napo sawa, sio karibu zile za kwanza pale juu kama tunaona unaharibu. Kwa feli hapa ni B hapa. B B, alafu hapa B tunaandika ni very good, very good. Sasa hapo ni wewe mwenyewe utatengeneza unavyotaka iwe nini. Hii hapa ni C. C tunaandika good. Good hapa. Hii ni C. C. Haya. Hii hapa. Hapa tunaandika Si hapa D. Sasa tukaandika kwamba satisfactory. Haya, hii hapa feli tumemaliza, kwa tumebakisha A tu hapa. Kwa tukopi chap chap hapa, malize mtata. Haya, kwa hapa B, hapa kwenda kwa A, A tunaandika excellent hapa, excellent, excellent. Sasa hii maana yake hii itakuwa automatic tu, hapo tutatafuta kwa vitu chochote tuone na wewe inayofanya kazi. Sasa mfano tunataka tutafute kwa ne, tuangalie kwenye grade. Grade mfano labda sisi tuna masomo yetu hapa, tutaweka masomo, somo tutaweka tu moja, tutaweka somo moja tu hapo, ambayo tuseme labda tuweke labda Mase mwanafunzi fulani hapa kapata 78, hapa kapata 45, hapa 71. Tusiweke watu wamefeli sana, tuweke 20. Tufanye tu kwa wanafunzi hawa wachache hawa. Hawa tu tuwafanyie hapa. Kwa hapa hivi tutasema tunaweka nini? Tunaweka grade hapa. Kwa grade hapa sisi tutasema tatu sawa sawa, tutatumia hapo formula ya watu wengi wanapenda kuitumia ile VLOOKUP, maana VLOOKUP inatumika ikiwa data zako umezipanga horizontal ni vertical, lakini hapa sisi tutatumia horizontal lookup kwa sababu sisi vitu tumepanga kwenye horizontal. Kwa hapo tutatumia horizontal lookup. Iangalie hii data yetu hii kwenye hii table hapa, lakini sisi tunataka nini? Tunazitaka grade. Grade hizi zipo kwenye nini? Kwenye Roma namba 2 hapa. Tunaweza tukafunga tukasema ile kwenye namba 2, alafu itugee nini? Itugee exact match, tuwekee false, tutapiga enter. Ngoja hapa. Hapa tutatumia true kwa sababu tunafanyaje hizi kama tumezikadiria moja kwa moja. Yaani hapo kama ile msomo hapa kama 45.44.5, hii inapiga kabisa. Kwa hapo tuangalie exact match hapo. Tutakuwa na grade zetu hizi. Sasa hapo mfano ile labda wewe mwenyewe sasa umeseti kwamba mimi bwana D mimi bwana kwenye shule yangu mimi D inaanzia 45. Kwa maana yake ni kwamba ili ipo hivi, mfano hapa si tuitengeneza ile ya kwanza, tulisema hapa ikae 30, hapa hivi ikae 45, ambapo hapo unaona kabisa yenyewe inafanya itabadilika. Sasa maana yake ukibadilisha haitakiwi hizi namba hapa zifanyaje, zifuatane, yani hizi marks zifuatane. Mfano kama hapa tuseme hapa tuweke 45 ni D. Hapa hizi kubadilika kwa D kwa sababu hapa napo kuna nini? 45. Kwa hapa napo nabadilisha, nasema labda nataka labda hapa ianzie 60 na ngapi? 65. Hapa sasa itabadilika. Hapa sasa nataka hapa ianzie ngapi? 75. Alafu hapa nataka mimi hii A iwe 80. Sasa maana yake ni kwamba unapo tuvyobadilisha na zenyewe zinafanyaje? Zinabadilika kulingana na changes zetu ambazo tumezifanya. Kwa kama unabadilisha, maana yake ni kwamba haitakiwi kubadilisha sehemu moja, yani namba zifuatane, hapana, inabidi ziwe zinatofautiana. Kwa hii ndio jinsi ya kuseti hizo grade zetu hizo, tunasema grade automatically pale ambapo wewe mwenyewe utachange kulingana na shule yako yenyewe inavyotaka. Haya, sasa tuende tuangalie jinsi ya kutafuta nini, kutafuta hizi kutafuta hizi GPA hapa. Mfano kama hiyo GPA.
ya mwanafunzi labda hilo somo mfano. Kwa tutasema hapa tutakuwa na A, B, C, D, F. Kwa tuongeze hapa somo moja hapa. Tuongeze ile marks moja ili zitimie kwenye F. Haya, hapo 50 hiyo D. Haya, kwa hapo tutafute GPA. GPA hapo. Utafuta GPA, tutatafuta vile vile tu kawaida vile. Kama wewe unapotafutaga siku zote. Unatafutaga siku zote. Unatafutaga siku zote, maana yake hapa utaweka alama hapo ya sawa sawa, utafungua mabano matatu, utaanza labda tuchukulie mfano hapa juu ndo zinakaa A hapa, A peke yake hapa. Hapa tuweke ndio upande wa A, upande wa B, maana GPA lazima kuwe na upande wa A, B, yani jumla za A za B. Kwa hiyo tuashumu hapa sisi. Tuashumu hapa ndo A hapa. Hapa ndo jumla za A. Kwa hiyo hii tutazidisha kwa moja. Nitakuja kueleza video nyingine jinsi gani kutafuta hizo GPA vizuri hapa, lakini naenda tu moja kwa moja. Pia kama unahitaji kujifunza, karibu, kuna vitu vingine tuwezi kufundisha kwenye channel hapa. Ukihitaji wewe mwenyewe unaweza ukaja ukapata nini, ukapata darasa. Ada ni nafuu, utaweza mwenyewe kujitengenezea mifumo yako wewe mwenyewe. Pia kama mara yako ya kwanza utafuatia channel yetu hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Haya, kwa hapa tutamaliza hizi chap hapo, tunapiga hii ya tano, hii ya tano. Hapa tutafunga mbano nyingine, tutaweka hapa, tutaweka sum hapa, jumla ya hapa mpaka hapa. Tutapiga enter hapa, inaonyesha div kwa sababu hamna kitu chochote hapa. Kufuta hela hela kwa hapa hivi, hapa ndio inakaa nini, inakaa GPA yetu hapa. Kwa mfano hapa labda A ikapata jumla A ni moja, jumla B mbili, jumla tatu, hii nne, hii tano. Haya, ndio hivyo kapata. Kwa hapa GPA au tuseme hapa A hapa hajapata kitu. Yaani kwa mfano tukiangalia hapo sisi A hamna. Tuchukue tu mfano kwenye haya matokeo. Tukiangalia sisi A hamna, B moja, B moja, C kapata moja, D kapata mbili, F kapata moja. Kutokana na haya matokeo kwa atakuwa na hii hapa GPA ya hii, kwa tutaiongezea hapa tu decimal place hapa ziwe 4 kama hivi. Sasa hapa tutatengeneza jinsi gani ndio huyo utengeneza hizi grades hizi na limaki hapa. Sasa tunakuja tunaangalia hapo. Kwa wewe utakavyofanya hapa ndio hivyo hivyo utakuwa utafanya na hapo juu, itakuwa juu hapo sijafanya hapo, tutazirudia tu chapo. Hapo tutaweka hivi, tutaweka HLOOKUP look katika hii, lakini hapa funga mabano tutaweka ni 0, tutaweka moja hii hapa, hii haikukaa hii hapa, tutaweka sema tuweke 0 1 0 HLOOKUP hiyo iangalie namba ngapi hapa, namba moja, namba mbili. Tuangalie kwa namba mbili, alafu tugee exact match au tugee approximate tu. Kwa hapa inamwandikia kapata A, wakati ukiangalia hii ni tatu, kwa unakuta sio sawa hapo. Kwa maana yake hapa tuweke nini? Tuweke false. False. Ukiweka false inatokea NA. Sasa hapa ndio sehemu ambapo inabidi uwe makini sana sana kwenye kuzitengeneza, kwa sababu hapa tumeanzia kubwa tumeenda kwenye ndogo. Sasa tuanzie ndogo alafu tuende kwenye nini? Kwenye kubwa. Kwa hiyo hilo ndo tatizo hilo tukuta hapa. Hapa ndo tatizo hilo. Sababu hapa ukiweka inamsoma A. Yaani huyu anatafsiriwa yupo huku, wakati hii ilikuwa inabidi ianzie huku iende wapi? Iende huku. Lakini sio mbaya. Hiyo ndio jinsi ya kuvuta. Mfano kama hapa hapa, ngoja tufanyie kwa hapa. HLOOKUP hii muangalie, tutumie tu hizi namba hapa. Kwenye namba ngapi? Hiyo ipo kwa namba 3. Hapa tunaona tumepata. Kama kapata B mwandikie vizuri, kama kapata D mwandikie vizuri. Kwa maana yake ni kwamba hapa sasa inabidi tubadilishe sasa. Tufanye kwamba hapa ndio iwe 0 iwe 0 moja hivi, alafu hapa ndio iwe 1.6, 1.6, iwe 1.6 hapo, hapa iwe 2.6 kama kawaida, hapa iwe 3, hapa iwe 3.6, 3, 3.6, alafu hapa iwe 4, 4.6. So hapa sasa hivi imebadilika sasa, imwandikia very good, wakati hii ni D na D nikisema ni satisfactory hapo. Pap, tunaichukua hii tunaiweka hapo hapa, alafu hapa tunaiandika D, hapa tunaiandika D, hapa E F E feli E feli, alafu hapa inakaa nini? Inakaa F. Hapo C sawa, hapa ni excellent, hapa excellent. Haya, hapa tunaweka A, hapa ni very good, hapa ni very good, hapa ni very good. Kwa hapa sasa hivi sasa itakuwa ipo sawa. Hapa ni B, hapa ni B. Kwa sasa hivi itakuwa ipo sawa. Mfano tumfelishe huyu mwanafunzi, tumpe labda F nyingi au tumpe labda kapata F8, maana hapo bado inasoma. Tuongezee hapa F9, tufute hapa, tufutie hii, tunapata ni 4.75. Kwa hiyo tuonyesha ni nini? Ni feli, lakini tunaweza tukamfaulisha huyu mwanafunzi, tuone je itamletea very good. Tufute hapa, alafu tumwekee hapa A kapata 68, kitu ambacho hakipo. Haya, twende hapa 2 2, alafu hizi tufute hizi, tufute na hii pata 0 0. Haya, tuweke hapa 1, tuweke hapa 2. Hapa tu tunaita data za uongo kwa sababu hapa tunatunga, lakini ukifanyia mwanafunzi analysis ile nzuri unapata majibu mazuri, kwa sababu hapa nimeweka tu kwa ajili ya kujifunza na kusihi sana sana, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment, post katika magrupu mbalimbali ili waendelee watu kujifunza. Na hapo chini nitaweka link ya group letu la WhatsApp kwa ajili kama una maswali, una maoni na mapendekezo, ili uje kushare na sisi. Asante sana kwa kunisikiliza, tukutane katika video ijayo. Hivi ndio namna halisi ya kutengeneza hizi grade na GPA ambazo zinaenda sawa sawa. Na kwa mfano hapo ukibadilisha GPA huku juu au ukasema bwana, mimi hapa nataka niandike labda nimeupiga mwingi, mfano labda.
Sema na search excellent hapa. Nataka niandike umeupiga mwingi. Badilisha na uke nabadilishika hivyo hivyo. Asanteni sana.